Na niwaombe sasa wenzetu wa vyama vya siasa wote tushiriki katika mkutano huu kuja kutoa maoni yetu. Wakati huu si wakati muafaka wa kuomba kuweka wa kutoa mashindikizo kwa serikali, eti kumtaka waziri mkuu au kumtaka waziri mwenye dhamana ya bunge na siasa, ndugu yetu Jenista Mhagama, kwamba wawajibu Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Si wakati mwafaka. Niwaambie tu ndugu zangu wa Chadema, mimi sikutaka kuongea leo, lakini kutokana na klipu niliyoiona aliozungumza katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo John Mnyika, mimi nimuombe tu aje kwenye baraza la vyama vya siasa, yeye na viongozi wenzake, na kuna mialiko rasmi, watakuja wale wajumbe wa baraza na wasiokuwa wajumbe kwa umuhimu wa mkutano huu, waje walete huko sasa maoni yao, na ni imani yetu kwamba kutakuwa na kamati ya bunge na sheria itakuweko pale, wabunge watakuweko pale, watachukua maoni yetu ya vyama vya siasa ili kwenda kuyafanyia kazi. Kwa hiyo niwaambie ndugu zangu wa Chadema, si wakati mwafaka huu. Serikali imekuja na jambo jema hili, na hichi ilikuwa ni kilio kilotokana na baraza la vyama vya siasa, na tulishauri serikali na serikali wakalipokea, wakaunda kikosi kazi. Kikosi kazi cha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kilifanya kazi kubwa na mzuri, na mpaka sasa yale mambo yote yaliyopendekezwa kwa kikosi kazi yamefanyiwa kazi na mengine ndio haya tunakwenda nao. Niwaombe ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wasiwapotoshe wananchi. Sisi kama baraza la vyama vya siasa tuko kwenye maandalizi ya mkutano mkubwa wa wadau wa demokrasia, na tutashirikisha wa asasi zote za kiraia kuja kujadili jambo hili, na serikali iko tayari kutusikiliza. Niwaulize ndugu zangu wa Chadema, vyama vya siasa tuko 19, hivyo kila chama kimwandikie waziri mkuu ajibu, au tumwandikie waziri Jenista Mhagama mwenye dhamana ya siasa na bunge na sera ajibu. Itakuwa hivyo, serikali haifanyi kazi hivyo. Serikali inafanya kazi kwa utaratibu uliojiwekea. Sisi baraza la vyama vya siasa tunawashauri serikali kupitia ofisi ya msajili wa vyama vya siasa, na mara nyingi serikali imekuwa ni sikivu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wamekuwa sikivu, wanasikiliza maoni ya baraza la vyama vya siasa. Kwa hiyo mimi nawaomba ndugu zangu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo waache kupotosha wananchi, waache kupotosha jamii, na waomba waje kwa wingi kwa mujibu wa mialiko watakayopewa, waje kwenye mkutano wa wadau wa demokrasia utakaofanyika Dar es Salaam tarehe 3 na tarehe 4, na barua zao zinafuata wakati wote. Kwa hiyo hayo malalamiko yao, hayo michango yao, hayo maoni yao waje wayatoe kwenye mkutano huo mkubwa utakaofanyika. Na inasikitisha leo kwamba mjumbe kutoka chama cha Chadema tulikuwa naye na amechangia. Ni vyema wao kwanza kabla kukurupuka kutoa kauli kama hizo wengewasiliana na mjumbe kutoka chama chao, naibu katibu mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, akawaeleza yaliyojiri katika kikao cha leo cha baraza la vyama vya siasa. Ulikuwa mkutano muhimu na ulikuwa mkutano maalum kabisa. Kwa hivyo waache Chadema kupotosha umma, kupotosha wananchi, wasiwachochee wananchi kuleta vurugu au kuleta tafurani. Tuiache serikali ifanye kazi zake, na sisi wadau wa siasa tukae pamoja, tujadili kuishauri serikali namna bora na michango bora ya kutoa kupeleka kwenye kamati ya bunge itakayo kwenda kujadiliwa hivi karibuni.